Television kwa siku ya leo kwa kutizama upande wa michezo, ambapo miaka hivi karibuni jamii imeonekana kuwa na mwamko mkubwa wa kufanya mazoezi, na hivyo kupitia mazoezi hayo fursa ya ajira kwa vijana imeongezeka. Mwandishi wetu Hamza Fumo ametembelea kituo cha mazoezi Genesis Kijitonyama.
Mazoezi ni kitu muhimu katika mwili wa mwanadamu kama ilivyo chakula kuwa na muhimu katika mwili. Miaka kadhaa ya nyuma, swala la watu kufanya mazoezi halikuwa na kipaumbele, bali makundi ya watu maalum kama vile wanamichezo na wagonjwa ndio walionekana kutilia mkazo jambo hili. Zama zimebadilika, hali imekuwa tofauti sasa ukilinganisha na hapo awali. Vijana kwa wazee hivi sasa wanaonekana kuhamasika na kujitokeza kwa wingi katika vikundi vya mazoezi. Wingi huu wa vijana kujitokeza katika mazoezi kumeweza kufungulia dirisha la fursa ya watu kujipatia kipato chao kupitia mazoezi na kuweza kujinasua kiuchumi. Bila ya ubishi, tumeweza kushuhudia miaka hivi karibuni kufunguliwa kwa wingi vituo vya kuweza kufanya mazoezi maarufu kama gym, na hivyo kutoa fursa kwa vijana wenye taaluma ya mazoezi kuweza kuajiriwa na kutoa taaluma hiyo kwa wateja. Miraji Hamisi, yeye ni mwalimu kituo cha Genesis kilichopo Kijitonyama Awilcom.
Tunafundisha mazoezi ya design nyingi hapa katika ofisi yetu. Tuna walimu wazuri wengi. Namshukuru Mungu kidogo, alhamdulillah tunapata wateja wengi kwa sababu watu wengi sasa hivi wameamka kwenye mazoezi. Kiukweli kiuchumi nikizungumzia kwamba mwamko umekuwa mkubwa kwa sababu kumekuwa na gym nyingi na za kisasa zaidi Tanzania hii, especially Dar es Salaam. Kuna gym nyingi zaidi na za kisasa kama leo kwetu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kwamba kuna mwamko mkubwa wa mazoezi, watu wameamka kufanya mazoezi. Alafu kwenye kipato ni cha kawaida, kipato ni cha kawaida kwa kila Mtanzania, ni kipato cha kawaida.
Nao baadhi ya wateja wa kituo hicho walikuwa na haya.
Mazoezi ni kitu ambacho ni muhimu sana katika mwili wa binadamu.
Mwamko wa mazoezi kwa sasa kwa vijana ukoje?
Mwamko wa mazoezi kwa sasa kwa vijana kidogo hali inaridhisha, watu wanapata mwamko kutokana kwamba yani kwanza nashukuru Mungu kuna gym zimekuwa nyingi, huduma za mazoezi zimekuwa nyingi sana. Alafu isitoshe kuna ukienda hospital, ukienda hospitali kwa ujumla, ukifika hospitali lazima unaulizwa bwana, mazoezi, kafanye mazoezi. Kwa hiyo daktari mwenyewe anapokuambia hivyo ni kitu ambacho kinakupa idea nayo ya kufanya mazoezi. Ni kitu mazoezi ni muhimu sana bro. Ya kwa kweli kiuchumi, kwa kweli swala la mazoezi limechangia. Kwa sababu gani? Yani unapokuja kufanya mazoezi sawa, lazima yani uchumi unaongezeka, sawa, uchumi upo asilimia fulani, uchumi lazima uchangie. Kwa sababu gani? Unapokuja kufanya mazoezi lazima kuna vitu ambavyo mazoezi, kama mazoezi hususan viatu, unaona unapofanya viatu ni uchumi wenyewe unaongezeka.
Ni sawa kabisa kwamba umeongeza mapato kwa walimu, kwa sababu zamani ilikuwa inaonekana kwamba ni jimu ni ya watu fulani, hasa watu labda weupe na nini, wazungu na nini, lakini kwa sasa hivi jimu imeonekana kwamba ni ya watu wote. Kwa hiyo ina maana kwamba ajira za walimu wa jimu kwa sasa hivi zinaweza zikawa wanapata kirahisi kidogo.
Huyu ni mtu mzima, licha ya utu uzima wake alionao hayupo mbali na mazoezi. Anaeleza ni kwa namna gani alivyonufaika na swala zima la mazoezi.
Mazoezi ni muhimu. Na washauri wazee na vijana wafanye mazoezi, na wengi wao wanapenda kufanya mazoezi, lakini mazoezi ya gym yanawashinda kutokana na viwango vyake viko juu sana. Ndio maana unaona vijana wengi wanafanya mazoezi ya jogging siku za Jumamosi na Jumapili, kwa sababu kule hakuna gharama. Lakini hizi gym sio kwamba hawazitaki, wanashindwa kwa sababu gharama ziko juu. Kwa hiyo serikali ingefanya mpango ikapunguza kodi katika hivi vifaa vya gym ili viwango vyake vimwezeshe kila mtu kufanya mazoezi. Kwa kweli mimi nawashukuru, tuna walimu wazuri hapa wanatupa mazoezi. Kama mimi nimeanza tarehe 1 Disemba nikiwa na kilo 100, lakini baada ya wiki 3 nilipunguza kilo 15. Kwa hiyo sasa hivi mwili wangu nauona mwepesi tofauti na hapo mwanzo.